Geto letu, karibuni geto, geto. Geto letu, hakuna kufuri geto.
Unakula nini? Hebu subiri nikae hapo chini tuongee vizuri. Mbona unanichanganya we mtoto? Unakula nini katika mdomo wako? Eh? Hebu kwanza nione. Unaenda wapi? Fanya. Hebu tuone. Mtume Rasuli. Usi udongo pamoja na embe. Na uko umeficha nini? Hebu tuone. Ya Rabbi subhanallah. Mwanangu umeniumbua, mtoto wangu umeniumbua. Ya subhana.
Nimejisikia tu kula mimi.
Umejisikia kula kwa tangu asubuhi hutaki kula mwanangu? Umejisikia kula hii ni udongo jamani? Eh? Mwanangu atakuleta ugeni hapa nyumbani.
Ilondo geto letu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi. Anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija kalili rodi. Ilondo geto letu alina kweli geto, oh, geto la masele.
Mambo mpenzi.
Vipi?
Fresh kwema.
Safi. Mbona umekuja bila taarifa? Tatizo ni?
Ina maana sasa hivi nikitaka kuja kwa mpenzi wangu mpaka nitoe taarifa.
Ah, sio kwa mapenzi hayo babu. Yaani ukija kwangu lazima utoe taarifa. Yaani kama unakuja kesho utoe taarifa leo. Sio, umeelewa? Kama unakuja leo utoe taarifa jana.
Babako unajua jinsi alivyokuwa mkali mwanangu, umenitafutia majanga mimi. Leo nimekufa. Wallahi nimekufa mwenzenu. Mwenzenu nimekufa mimi. Ah! Mwanangu hii aibu katika huu mtaa. Babako ndio mwenyekiti. Hujatutia aibu. Sura yake ataiweka wapi mtoto wangu? Una tahaya. Babako anakugharamia usome kwa faida yako mwenyewe. Leo unataka kutuletea ugeni. Eh? Na babako ndio mwenyekiti katika huu mtaa. Leo umekuja umetia aibu. Sura yake ataiweka wapi? Eh? Mwanangu tutajifichia wapi sisi? Eh? Ushatuumbua mtoto wangu maskini.
Sio kihivi bana. Ah, umekuja kufanya nini?
Nimekumisi mpenzi wangu ndio maana nimekuja.
Sawa, nimekumisi pia. Tutaonana baadaye basi, mimi na mambo mengi. Maana ungechelewa wenyewe usingenikuta. Wewe fanya uende bana. Sawa. Tutaonana baadaye. Sasa ndio umenuna? Kama na mambo yangu mengine.
Ma vitu vidogo tu vitaisha.
Unamalizaje vitu kama hivyo unamalizaje? Hivi una akili kweli kichwani mwako wewe? Una akili kichwani mwako? Mwanangu. Mungu wangu, nisaidie tu haki ya Mungu. Ya Rabbi Mola wangu.
Oh, oh yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea yeah.
Mama mwenyewe kashajua. Nitajua mwenyewe na amaliza vipi.
Eh, halo. Mambo. Una shida gani? Ah. Nikwambie tu ukweli, mimi leo siwezi kuonana na wewe. Nina mambo mengi sana. Yeah, siwezi. Naomba tuonane siku nyingine basi. Yaani tufanye hata kesho, sio leo. Ah, hebu kuwa muelewa basi. Okay, sawa. Tutaonana baadaye.
Oh, oh yeah, oh yeah.
Sawa.
Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea yeah.
Mbona umeniweka kiasi hichi?
Si kidogo tu.
Ah, yaani umenisubirisha mno bwana. Yaani nimekaa hapa mimi nachoreka kinoma yani.
Nisamee basi.
Ah, vipi?
Na surprise yako kwanza.
Surprise?
Ndio.
Surprise gani?
Na mimba yako.
Eh? Unamaanisha unachokisema?
Eh.
Nisikize nikwambie kitu. Unajua unakosea. Alafu mimi sikutarajia kama utakuwa mzembe kiasi hiki. Sasa okay, hiyo mimba unayoipeleka wapi sasa hivi?
Sasa kwani mimi nikikuzalia kuna tatizo gani?
Kwa hiyo nafikiri hamna tatizo hapo?
Ndio, hamna tatizo.
Sikiliza, wewe ni mwanafunzi. Bado unasoma. Unataka mimi nikaozee jela?
Tunakimbia.
Ah, hebu ache utoto. Huo ni utoto na ni ujinga. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi sio kwamba yani sikupendi na nataka utoe, nisikilize. Mimi nakupenda. Sawa? Na pia napenda hicho kiumbe, ila kwa sasa hivi sio wakati wake.
Facebook, Facebook, Twitter imekuwa game la taifa la leo. Nasema Facebook, Facebook, Twitter. Bibi na wewe mbona umekuja umenuna? Eh?
Ili mangu kitu kilichonikuta huko barabarani.
Hebu konche kwanza. Mke wangu calm down, wazungu wanasema. Maana ya calm down yani njoo kwangu. Do you understand me? Ehe, nini kinakusibu?
Hivi mangu, unajua kilichonikuta mwenzio huko?
Kimekukuta nini mke wangu?
Nimekutana na rafiki yangu mwana kikundi mwenzangu.
Huu sasa msala.
Kaagizwa aniletee ujumbe mimi kuhusu lile ishi tuliochukua kule, ile hela wanataka pesa yao. Nakumbuka yeye ndio umenidhamini baba yangu.
Kweli nimekuthamini na mimi nimekuthamini si kwa sababu mke wangu. Hebu kuwa na amani kwanza mke wangu, hili swala mimi nitalimaliza.
Sio, umeelewa? Mimi nitakuchangia hata pesa kidogo kwa ajili ya kukitoa hicho.
We, kuna kufa. Aka stop.
Kufa hiyo ni mipango ya Mungu, mpenzi wangu. Hebu acha ujinga bana. Ah. Kwa hiyo unataka mimi nikuache? Kwa hiyo utakubali kutoa?
Tajitahidi.
Kweli? Ah, ufanye hivyo basi. Basi sawa, tutaongea nyumbani, wewe nenda. Nenda tutaongea, mimi hapa ushanivuruga yani umenivuruga.
Sasa baba anafurahi.
Nifurahie?
Nakupenda.
Sawa.
Oh, oh yeah, oh yeah. Tunalita mangwea.
Mangu sio kulimaliza, wanakuja kuchukua vitu. Sasa tutaishije jamani humu ndani? Mimi sielewi.
Yaani wamekwambia waje kuchukua vitu nilivyotafuta kwa gharama zangu?
Wanakuja kuchukua vitu ndio.
Oh shit, come on. Mimi nyamaza usilie. Nyamaza usilie. Oh, so umekupa siku tatu? Nyamaza, nyamaza. Baby, calm down. Don't cry. Amazing this waiting for me. Sawa baby, nyamaza. Hii kazi niachie mimi. Nataka nakupa ndani ya masaa kadhaa mimi nitakuwa nimekamilisha. Chukua simu ukacheze game mke wangu. Kacheze game mama ndani. Una pressure. Cheza game la nyoka. Ukisikia upumbavu ndo huu. Mimi nafanya kazi ya kubembeleza mke wangu kila siku kama amepata msiba, alafu lenyewe liko pale linalewa. Oh shit. Just imagine. I want to do something.
Unajua kiongozi? Watu wengine sisi watu hawajui historia yetu.
Ndio.
Laiti wangekuwa wanajua tunafanya shughuli gani wakati gani na nchi inasimama kwa niaba gani, watu wasingekuwa wanafanya vitu vya ajabu.
Na kitu kingine afande, huwa una kauli yako ile ambayo unasemaga mtoto mdogo. Hapo ujue kuna mtu ashang'oka.
Ukisikia mtoto mdogo unajua pale kaisha kinywa. Unajua ukapigwa ngumi moja, bandama inahamia kichwani. Hapo ndio utakuja kuongea kwamba umekula nini. Alafu hawa walikuja, hizi sio kesi.
Ndio.
Ni kesi ndogo ndogo sana.
Ni vitu vidogo.
Vitu vidogo sana.
Sasa kuna kitu kimoja, ujue ili uwe kiongozi bora ni kuwahudumia wananchi kile ambacho wanakihitaji. Nimepokea lawama nyingi, zimekuwa ni nyingi sana, lakini kaangalia mtu sahihi ni Afande Karokora kwa sababu ili ufanye kitu kizuri pia wananchi wanasifia lile jambo kama kiongozi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho labda pengine unaweza ukawa unakijua au ukijui. Kuna jambo moja ambalo ulilifanya la hekima sana, ambalo jambo hilo ulijenga CV sana, I mean ulijenga CV kubwa katika nchi hii na mtaa huu ambao tunaishi. Ulifanya jambo moja Vingunguti, wezi wote wamepotea. Na mimi nikaona hii ndo nafasi sahihi ya kusafisha mtaa wangu kwa kumtumia Afande Karokora.
Sasa nataka nikuibie kitu kimoja, siri moja ndani.
Ndio.
Geto, geto, geto letu. Geto, geto, geto letu. Geto lina sabufa, geto lina tafeni.
Wewe Mwanaidi, njoo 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 mwenyewe njoo njoo. Nilikwambia umetangulia stand wakati naona nazo mimi. Njoo mama mwenyewe. Nakumbuka ile ulifanya. Wewe unanichukulia mimi boy, si ndio? Unaona mimi fala. Tumekubaliana vizuri. Haina kuweje sasa unanikimbia? Inakuweje unaniacha kwenye matano? Wewe mtoto mimi wa mjini ukuletea michongo kama hiyo? Wewe unanichukuliaje mimi? Tena limeanza movie sijata kuiangalia, sijaiangalia. Mchongo gani huo?
Kwani anasababisha nani? Mimi au wewe?
Wewe ni vipi? Tatizo ni nini kwani?
Mimi nimekufokoa, nimefidia muda wangu ulioupoteza pale ndani.
Sikiliza, mimi nachotaka kitu kimoja. Mimi hela yangu haiendi bure. Mimi mwenyewe ni noma eh. Wewe fanya hivi, cha msingi mimi nataka tukamalizane. Sawa bwana. Unanisikia?
Mimi kuja kuwa kamanda nilifanya tukio. Unajua mimi wakati najiunga jeshi nilikuwa gaiti.
Ndio.
Mimi nilikuwa mweupe.
Ndio.
Hata wakati unaingia jeshi lazima uwepe CV, yani uwepe namna jinsi gani wewe ulivyokuwa askari.
Ulikuwa mweupe wewe.
Sasa mimi kabla sijakuwa askari nilikuwa nauza dawa ya panya. Ukisema dawa ya panya kunguni vile watu nini nini, mimi nilikuwa nauza hivi.
Ndio.
Njaa iliponiuma nikapiga ile dawa. Alafu nikaendelea na safari. Si unanielewa? Nikaendelea na safari.
Ndio.
Kumbe dawa ya panya ukikuta dawa, kumbe panya mwingine ni mweupe. Panya akifa ndio maana unakuta mweusi. Kwa hiyo mimi ni panya aliyekufa.
Okay.
Kwa hiyo ukicheza na mimi unatafuta uwezo. Dakika yote muda wote.
Sawa sawa. Hivi samahani kidogo, afu unajua Afande Kalokola, huwa nakuona lakini sijawahi kujua kabila lako.
Nani mimi? Mimi ni Mdengereko, Mzalamu, Mkuria, Muhaya, Bukoba vijijini.
Sasa sawa, tushike.
Muhaya.
Sawa.
Shika Muhaya.
Mwaya.
Huko unaweza ukachanganyikiwa.
Okay sawa. Maana naona majigambo kidogo yamekuwa ni mengi.
Muhaya. Ndo ukimkuta Muhaya hawezi kama ajigambia wala ajitambi, hana uongo wa kumweza kumridhisha hata kiongozi. Si Muhaya. Muhaya lazima awe na vigezo hivyo.
Okay sawa.
Hivyo ni vinasaba.
Sawa, labda unaweza ukaniambia kitu gani kikubwa ambacho umekifanya mpaka sasa hivi umesimama kwenye nafasi yako?
Nakuibia siri. Sasa hivi siwezi kuzungumza popote mara popote. Lakini kwa kuwa mwenyekiti umeniheshimu nije kukamata vijana wanaokusumbua na kupa CV yangu.
Ndio.
Si ndio maana nakwambia si Vingunguti nataja si wapi? Na CV kubwa bwana mkubwa.
CV gani?
Mimi na CV ya kidunia. Watu wamehangaika na mtu mmoja alikuwa anaitwa Osama bin Laden. Hivi ninavyokuambia, yupo nyumbani kwangu.
Nakusikia eh.
Ndio maana yake hivyo. Yaani hapo wewe kama vipi mimi nakujazia watu nakupigia kelele sasa hivi. Yaani mimi tena nakujazia watu, yaani nitakudhalilisha. Si mtaani kwenu hapa. Unafikiri mimi sipajui? Na nijua tu nikipita nitakuja kukutana na wewe ipo siku. Sasa tufanye kitu kimoja. 10,000 yangu inaanza kwa kila siku 10,000. Kama vipi unipe zaidi ya hiyo hela au kama vipi tukamalizane. Kisimple tu, mimi sitaki ugomvi na wewe. Nasikia mtoto mzuri, mimi kukudhalilisha mimi sitaki. Mimi yote hayo yamepita. Wewe fanya kitu kimoja tu tukamalizane mpenzi wangu. Mimi sitaki mimi tu tuachane. Wewe unaona? Lakini ukileta noma mimi naharibu.
Kwanza umeshanizalisha vya kutosha.
Wewe sikia, nikucholeshe.
Wewe.
Au niongee kwa nguvu?
Twende basi.
Hayo ndio kuongea. Mambo ndio kama usiniangushe, tangulia. Kuliko huko. Kaja kwenye mfumo. Wewe mtoto wa mjini sasa naye. Tunakwenda.
Karibuni wageni, geto harufu ya pombe, kutwa kucha ni mazonge, kama nashinda ni ya kombe, jaja na masele cha pombe, geto uswahilini.
Subiri kwa.
Sio, ngoja ngoja.
Sasa sikia.
Umeelewaje?
Subiri kwanza, subiri. Umesema unashinda nani?
Naishi na Usina. Usina anapika. Mtoto mdogo nimemweka ndani akaingiza anapika nyanya. Kuna muda juzi kanakaangia kitu bila kitunguu wala chochote.
Sikia, afande mkuu.
Na
Unajua unazungumza na nani, si ndio?
mwenyekiti ni anaitwa kwa Kiingereza chairman.
Sawa.
Chairman maana yake ni mwenyekiti wa taasisi anamwakilisha rais.
Sawa. Sasa tufanye kitu kimoja.
Kwa hiyo
Mimi naona tunakuelekea sasa tunaenda kuharibu kuliko majukumu. Mimi naomba ukafanye majukumu yako.
okay. Sawa. Sawa.
Kabila lisikuponze pale.
Sawa.
Haya.
Lakini mwenyekiti sikiingia ukiwa unataka CV ya mtu usimbe na paa akachimba ndani. Hapa nimechimba njenje tu.
Okay sawa.
Umesema vijana wako kule nani?
Mtaa ule wa mzee kwa Bishanga pale.
Kwa kichanga. Sasa nisikize. Nipe masaa machache sana.
Okay sawa.
Masaa machache sana. Yaani wale si naanza na mlevi, nikija kumaliza si namalizia white, na malizia nani?
Nakuamini mkuu. Ndio.
Sio bwana, unasema naelewa mkuu?
Ndio.
Chairman.
Mimi nimekupa hiki kitu najua unakiweza.
Nakuheshimu.
Okay sawa. Bwana kabila linamponza huyu.
Yaani sifa zote ile lakini kazi anafanya bwana mkuu. Afande! Nakuaminia baba. Haya mkuu.
Anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija Kalili Road, Ilondo geto letu.
Doli.
Udugu wangu huyo. Hey, niambie.
Safi.
Uko poa?
Niko poa sijui.
Poa, niambie udugu.
Safari ya wapi?
Shoga yangu safari ya huko kwa danga langu. Si unaelewa mambo yangu.
Shoga yangu niko nakutafuta wewe.
Wacha mimi wewe.
Wewe mdomo wako shoga yangu.
Vipi tena?
Yale yale ulosema. Na mimba ya Jaja.
Hey, mbona Jaja? Shoga nilikwambia sijakwambia?
Nani?
Ah, bwana mdogo.
Kwema afande.
Kwema maana yake nini? Yaani mimi na wewe tunalingana. Hiyo ndio heshima.
Shikamoo.
Haya. Masele yupo?
Masele hayupo. Katoka muda si mrefu.
Una uhakika?
Si mimi ndo naishi naye afande. Ninachokwambia nakimaanisha.
Mase. Serembwa. Sasa sikiliza. Ushanielewa?
Anakuelewa?
Nyinyi mjue mmezoea. Kila mtu tuona mnaona kama sisi maadui. Na mwingine sisi ni raia. Ndio maana tusema raia shirikiana na jeshi la polisi. Sasa sisi hatuko na ubaya.
Nilikwambia kaa chini utulie, ukajikuta mimi Mwarabu, sijui ana visima, sijui vya mafuta, sijui vya nini. Mafuta ndio sasa hivi amekujaza. Aya, umempelekea ujauzito wake?
Nimempelekea lakini alichoniambia. Kaniambia nitoe.
Shoga yangu toa. Hata usibabaike wala usihangaike. Kama baba mwenye mimba mwenyewe kashasema utoe, shoga yangu toa. Tena nina mtaalamu huyo babu, anatoa leo, kesho unatembea, unapata madanga mapya. Upo?
Mimi kutoa siwezi shoga yangu.
Na shule vipi?
Shule ndio basi.
Haya, endelea kupambana pambana.
Naye. Haya bwana.
Ah, shoga yangu mimi nikuache, endelea kupambana na huo mzigo wako babu.
Utaona.
Hey, mbona Jaja amekukuta shoga yangu, pole. Ah, sina baya mtoto wake.
Kuna hela imekosewa baada ya kutumwa benki, imetumwa kituo cha polisi ya bwana Masele. Sawa? Akija mwambie aje ifuate.
Sawa, mimi nitafikisha taarifa.
Sikia. Au sikia. Au tuende kumfuatia.
Mimi? Ah, wewe nenda tu. Nitamwambia. Ah. So hela gani natuma kituo cha polisi baada ya kutuma benki? Ukashafanya tukio huyo.
Masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea. Mangu ya ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi. Anabariki. Oh, oh yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea. Mangu ya ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi. Anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija Kalili Road, Ilondo geto letu alina kweli geto letu, oh, geto la Masele geto letu Halina gafasheni wala ubisho. Geto letu, ah, geto letu, hilo ndo geto letu, geto letu,